Ni tarehe 8 ya mwezi wa 12 2023, siku ya Ijumaa, siku tulivu, siku angavu ya kimichezo. Nami ni Nyika Jeyala. Leo tutaenda kwenye Sports Ladder ambayo inazungumza mambo kadha kadha ndani na nje ya mipaka Tanzania, lakini tutaenda kuegemea zaidi kwenye klabu bingwa barani Afrika, na hapo hapo tutaenda kuchagiza zaidi kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Then Young Africa nao wana shughuli leo, shughuli pevu pale nchini Ghana, na miongoni mwa vilabu ambavyo vinatuwakilisha kwa ukubwa zaidi, tukianza na Young Africa ambao wenyewe wapo pale nchini Ghana wakikipiga dhidi ya Medeama. Lakini tukitoka hapo tutavuka mipaka kwenda pale nchini Morocco ambapo Simba Sports Club anaenda kukipiga dhidi ya Athletics Wydad Casablanca. Studioni siko peke yangu, nipo na wachambuzi nguli, wachambuzi gwiji, wachambuzi ambao wamebobea kwenye masuala mazima ya kabumbu nchini Tanzania. Nipo na Yusufu Ramadhani Mpuma, lakini pia nipo na Edo Leonard the Living Legend, na ataenda kutupa uondo ule wa ndani, yeye anazungumzaje kwenye pande zote mbili. Karibuni sana.
Asante.
Asante, asante, tuko vizuri.
Mko vizuri eh? Tunataka tujue Young Africa leo yupo dimbani anashuka dhidi ya Medeama, na ni nini kifanyike Young Africa ili aweze kupata alama tatu pale nchini Ghana? Tukianza na Yusufu Ramadhani Mpuma.
Kwanza tukiangalia mchezo wa Medeama dhidi ya Yanga utakaofanyika leo uwanja wa Baba Yara Stadium huko nchini Ghana.
Sawa.
Ni Yanga wana uhitaji mkubwa sana na huu mchezo. Ukiangalia nafasi yao kwenye kundi D, wako na alama moja walioipata dhidi ya mchezo wa Al Hilal. Ukiangalia huu mchezo ni kama vile mchezo wa kuamua wa Yanga kwamba tunakwenda robo finali au tunabaki hatua ya makundi. Kocha Gamondi hana cha kupoteza na mimi sifikiri kwamba ataenda kwa approach ya kuzuia kwa kutokana na uhitaji wa mchezo huu.
Sawa.
Mchezo Yanga wanauhitaji kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo Yanga watacheza juu chini mpaka wapate matokeo. Ukiangalia Yanga kwa siku za hivi karibuni wamefungwa na Belouizdad, wamedraw na Al Ahly. Ni timu zenye madaraja ya juu, lakini ukiangalia Medeama ni timu kidogo ambaye mimi na uhakika Yanga wanakwenda kupata matokeo.
Medeama ni miongoni mwa timu kubwa, lakini zinazungumzwa kwa udogo wake. Toka 2011 mashindano ya jumla wamecheza michezo 13 ya kimashindano, klabu bingwa barani Afrika, lakini pia shirikisho, na katika hizo mechi zote ameshinda mechi 12 akiwa amesale mechi moja pale uwanjani kwao, kwa maana nchini kwao anajisimenti na kutafuta matokeo ya kiwango cha juu. Young Africa huyu huyu ambaye amechezea kichapo na Belouizdad anaenda Ghana kumfuata Medeama. Young Africa akafanye kitu gani Edo ili mwisho wa siku kupata matokeo kwa timu ambayo ikiwa nyumbani kwao inacheza mpira na inapata magoli?
Kwa Yanga waende kufanya kitu gani Ghana? Cause kocha ana kazi kubwa leo. Na kocha inabidi achezeshe mfumo wa kushambulia. Wasiende kucheza kwa defense, maana yake hawana kitu cha kupoteza. Ni mchezo wao muhimu sana. Na ukiangalia upande wa Medeama pia ni mchezo wao muhimu sana cause wanahitaji kufanya historia, wanahitaji kuvuka katika hatua ya makundi. Kwa sababu kila mmoja, zote ni mechi muhimu. So mechi ya leo itakuwa ni mechi ngumu sana, ni mechi ambayo ni tough kidogo. Kwa Yanga sina wasiwasi nayo kwa sababu Yanga hawana kitu cha kupoteza. Kwa Yanga cha muhimu waenda kushambulia. Watafanya vyovyote, njia zozote ili waweze kushambulia. Na Medeama wao kazi yao ni kushambulia pia, wanawajua wapinzani wao, washawaona na washawafuatilia. Cause wataenda kwa section mbili, wataenda kwa kuzuia na pia kwa kushambulia.
Yusufu Ramadhani Mpuma, narudi kwako. Ni nini Young Africa akifanye ili kupata alama tatu, lakini athari zake ni zipi endapo ataupoteza mchezo siku ya leo?
Cha msingi Yanga wanatakiwa waiheshimu kwanza Medeama, maana ukiangalia wametoka kumfunga CR Belouizdad ambaye pia Yanga walifungwa na CR Belouizdad. Belouizdad walitangulia goli Medeama ili waangalie kwamba Medeama ni timu ya aina gani. Walitangulia goli, wakatulia, wakacheza mpira, wakasawazisha. Ukiangalia hata possession ya Medeama dhidi ya CR Belouizdad ni 60-40. Waliumiliki mchezo kwa asilimia kubwa sana, na Yanga pia ni timu ya kucheza pasi nyingi. Kwa hiyo tunakwenda kuona bato kubwa sana mechi ya leo. Yanga wana wachezaji wao muhimu sana na ni hatari wa kuchungwa. Maxi Nzengeli ni mchezaji hatari sana kwa Yanga. Pacome Zouzoua, Aziz Ki wameonyesha hilo kwenye ligi ya NBC ya Tanzania kwa kila mchezaji jinsi wanavyoshirikiana, combination ilivyo balance. Mimi naamini Yanga wanakwenda kupata matokeo. Pia tukija kwa Medeama ya Ghana, wana mchezaji wao Justin Soa. Kwenye mechi zilizopita alikuwa ni majeruhi, mpaka sasa hivi amecheza michezo 11 kwenye ligi ya kwao, ana magoli 6. Ni mshambuliaji kinara na pia ni mchezaji pekee aliyoitwa kwenye timu ya Ghana, timu ya taifa, kwa ajili ya kuiwakilisha kwenye mechi dhidi ya Madagascar na Komoro. Anakuja kuongeza kitu kwenye safu ya ushambuliaji ya Medeama. Ni mchezaji hatari wa kuchungwa. Yanga wanatakiwa wawe makini nao, maana Medeama ni timu inaonekana inacheza kimkakati zaidi ikiwa nyumbani, maana wamethibitisha hilo kwenye mechi za awali na awali mechi za awali wakiwa nyumbani wanakuwa wanapata matokeo sana. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa waheshimu, maana ukiangalia hata mechi iliyopita wamewafunga CR Belouizdad. CR Belouizdad ni timu kubwa. Afu ukiangalia walishatangulia na matokeo. Kwa hiyo kama ingelikuwa ni timu ndogo wangepoteana na wangeanza kufungwa. Walivyofungwa wakatulia, wakacheza mpira na wakasawazisha. Yanga wana kazi kubwa sana siku ya leo. Yanga waheshimu, wacheze kimkakati. Hii mechi ina uhitaji mkubwa sana kwa Yanga na Tanzania kwa ujumla. Tukiendelea kulinda nafasi zetu 4 za ushiriki wa kimataifa wa ligi yetu, Yanga wanatakiwa wapate matokeo siku ya leo ili kujihakikishia, yani kutengeneza njia nzuri kuelekea robo finali.
Edo, unaiona wapi Young Africa kwenye upande wao wa back four anapokuwepo Dickson Job, anapokuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto au kati yao Ibrahim Bacca Varane? Imekuwa ina incident saizi ya kuruhusu magoli mengi sana inavyokuwa uwanja wa ugenini. Leo kifanyike nini nchini Ghana ili mwisho wa siku Young Africa asiingie kwenye ule uwanda mkubwa zaidi wa kupoteza magoli? Namaanisha kwamba ile back four iende na mkakati gani wa kuzuia mashambulizi kutoka kwa Medeama kutoka pale nchini Ghana?
Back four ya Yanga naona iende kwa mkakati wa kuwa na umoja. Yaani ile back four yote iwe na umoja, pia wawe na maelewano thabiti, sababu mechi ya leo ni mechi muhimu sana. Na mechi ya leo wakileta uzembe kidogo au makosa kidogo itaweza ikawazibu pia. Na ukiangalia katika hata mechi iliyopita ya Al Ahly, katika ile back four walifanya uzembe sana kiasi Bacca pamoja na Mwamnyeto. Kuna makosa ambao walikuwa wanafanya ambao wanajirudia rudia na mpaka wakaadhibiwa. Na si mara moja si mara pili Mwamnyeto kufanya makosa ambayo yanayojirudia rudia. Kwa leo kocha akipanga ile back four yake inabidi awaambie kabisa dhahiri kwamba bwana, leo mechi ni muhimu sana na hii mechi ya leo haina haja ya kupoteza. Kwa yani waweze kuwa mshirikiano pia wawe makini sana katika mechi zao. Na ukiangalia katika ile beki ambao Bacca na Mwamnyeto ni beki ambao ni pacha ambao zinafanana, ila Mwamnyeto huwa kuna makosa anajaribu kufanya, na hata Bacca mwenyewe kuna baadhi ya makosa huwa anarudia rudia ambayo hayapendezi na huwa yanawazibu sana Yanga. Ila ukiangalia Dickson Job huwa kuna makosa anafanya ila ni machache sana kuliko Mwamnyeto au Bacca. Ila Bacca na Mwamnyeto wakiwepo kuna uzembe fulani ambao sijui bado wanauendeleza, si bado hawajaujua uzembe wao, ndio maana huwa wanaruhusu magoli. Ukiangalia mechi akicheza Dickson Job unaona kabisa kuna makosa anafanya, ila kuna mwingine anasahisha kabisa, unaona dhahiri anasahisha. Huwa mwingine anaenda kumsaidia Bacca kumsahihishia makosa yake. Ila akikaa Mwamnyeto na Bacca kuna makosa unaona sasa hawa jamaa kuna makosa wanafanya na wanarudia rudia, ila kustiki kurekebisha huwa wanategeana, yani wana tabia fulani ya kutegeana.
Niongezee hapo kidogo.
Sawa, karibu sana.
Mechi dhidi ya CR Belouizdad, Yanga aliruhusu magoli 3-0. Kocha liliona hilo tatizo. Alikuja na surprise package kwenye mechi dhidi ya Al Hilal. Ni timu kubwa sana Al Ahly. Ni timu kubwa sana. Alikuja na mfumo mpya. Sidhani kama Yanga tangia msimu uanze waliwahi kucheza mfumo kama huu. Alikuja na mabeki watatu Huku akiwa na viungo wawili wakabaji, akiwa na namba 8 wawili pia wanasaidia kwenye kushambulia, pia akiwa na mastreka watatu. Mfumo wa 3-5-2 ulimsaidia kuwazuia wachezaji wa Al Ahly ambaye ni El Shawati na Pristau. Ni wachezaji wakubwa sana, wana uwezo mkubwa sana kwenye 1v1, lakini kocha Gamondi alikuja na surprise package, yani Lomalisa na Ibrahim Bacca ambaye alikuwa anacheza beki ile kwenye mstari wa watu watatu wa mwisho upande wa kushoto, alikuwa akisaidiana na Lomalisa kumzuia Pristau asilete madhara kwenye backline ya Yanga, huku Yao Yao akisaidiana na Dickson Job kumzuia El Shawati kuleta madhara kwenye backline ya Yanga. Pia Lomalisa na Yao Yao, hawa watu wawili walikuwa wanafanya kazi ya kumsaidia Clement Mzize kwenye kushambulia. Ukiangalia Aziz Ki na Pacome Zouzoua walikuwa wanafanya yani kazi yao pale katikati ya uwanja. Kwanza walimiliki mchezo. Ukiangalia Yanga kipindi cha kwanza walicheza wakatuonyesha uzoefu walionao kwenye mechi za kimataifa. Maxi Nzengeli na Khalid Aucho walitengeneza boksi lenye umbo la pembe nne ambalo linaipa team balance kwenye kuzuia na kushambulia. Kwenye hilo yani, tukija sasa kwenye swali lako kwamba mabeki wa Yanga wafanye nini kwenye mechi za hivi karibuni ili kupunguza yale magoli wanayofungwa.
Ni kweli.
Ukiangalia Yanga kwa sasa hivi, mimi sidhani kama Yanga wana makosa makubwa sana kwenye backline yao. Ukiangalia Dickson nani Ibrahim Bacca ni mchezaji ambaye amekuja na ni mchezaji ambaye anakuja kwa kasi. Yaani kila siku anazidi kuonekana kabisa, ana mwendelezo na kiwango chake na kila siku anazidi kuimprove. Ni beki wa daraja la juu sana. Ibrahim Bacca, yani timu yoyote ile Afrika anacheza. Dickson Job pia vile vile. Mwamnyeto japokuwa amekuwa na makosa machache, lakini ni beki mzuri na ndo captain msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania.
Sawa, hayo yalikuwa ni kwenye back four ya Young Africa. Sasa twende overall. Young Africa faida yake ni ipi kwenye kundi D endapo atapata ushindi wa alama 3 siku ya leo? Edo, karibu.
Faida ya Yanga katika kupata alama tatu leo, nahisi faida yao kwanza itakuwa kwanza watakiwa washinde uwanja wa ugenini, maana tokea mashindano yameanza hii hawajawahi kushinda uwanja wa ugenini. Wana miaka na miaka ambayo hawajawahi kushinda uwanja wa ugenini. Sasa katika upande wa Afrika Magharibi, ardhi Magharibi hawajawahi kupata ushindi. Na ukiangalia katika historia za nyuma, wakutana na timu za Afrika Magharibi inakuwa ni changamoto kwao katika ardhi za ile kule, sababu Yanga cha muhimu, Yanga inabidi wakazane, waperform vizuri, waoneshe kiwango ambacho mashabiki pamoja na uongozi wanaamini kwamba leo lazima tushinde, na leo lazima historia ijengwe Ghana, na leo pointi 3 lazima iondoke Ghana, kwa sababu ukiangalia kuanzia mashabiki, mwekezaji pamoja na benchi la ufundi wana imani kabisa na kikosi chao kwamba leo lazima tukashinde Ghana. Kwa ile imani na ile motisha, kocha inabidi awape mbinu sahihi na motisha nzuri ili kuwasaidia wachezaji kwa wao wanaweza wajiamini kwa kutosha. So Medeama si timu kubwa, ni timu ambayo Yanga imeizidi kwa kila kitu. Na ila Medeama nao wana ile motisha na passion. Kwa kwanza watamheshimu Yanga, watampokea vile wanavyocheza, na pia watakuwa makini sana kwenye defense. Medeama wata defense kuliko Yanga.
Sawa sawa.
Yanga wanaenda kwa kushambulia, ila Medeama wata defense. Ila Yanga akifanya makosa moja, Medeama lazima wawazibu. Ukiangalia hata ile mechi ya Belouizdad, Belouizdad walikuja kwa kujiamini, walikuja na matokeo yao mkononi, ila Belouizdad walikuja na matokeo mkononi Ghana, ila wale Medeama waliwaheshimu, walioangalia mchezo wao walivyocheza, wakafanya makosa moja tu, wakafunga magoli matatu. Ndio uangalie zile mpira ulivyo.
Sawa, huyo ni Edo Kumwembe. Yusufu, wewe unalizungumzaje hii?
Swala la faida ya Yanga, kwanza tukiangalia Yanga mpaka sasa hivi ana michezo minne mkononi, michezo miwili ya ugenini na michezo miwili ya nyumbani. Michezo miwili ya ugenini, bado mchezo mmoja dhidi ya Medeama ambao wanacheza leo na mchezo wa mwisho kwenye kundi ambao wanacheza na Al Ahly.
Tukiangalia faida ya Yanga kwenye kundi, huu mchezo una uhitaji mkubwa sana, maana ukiangalia mechi tatu zijazo ni dhidi ya Medeama, wanatakiwa wachukue pointi 6 dhidi ya Medeama ili wakijumlisha na moja waliopata suluhu dhidi ya Al Ahly nyumbani uwanja wa Taifa, wanakuwa na pointi 7. Afu then katika mechi mbili za mwisho zitakazobaki watacheza dhidi ya CR Belouizdad uwanja wa Taifa na mechi nyingine ugenini dhidi ya Al Ahly. Hivyo Yanga atahitaji pointi 3 za lazima, yani piga ua mpaka wapate pointi 3 kwa CR Belouizdad. Afu then wakienda kwa Al Ahly kule mjini Cairo wajaribu kutafuta hata sare, yani matokeo yoyote yale, lakini wawe tayari hizi mechi tatu zinazofuata zote yani wanatakiwa wapate matokeo chanya ili kuwapa advantage. Unajua ukishafikisha pointi 10 kwenye kundi lazima uwe na umeshajiwekea uhakika wa kufuzu robo finali. Akicheza mechi, akichanga karata zake vizuri dhidi ya Medeama akapata pointi 6. Akachanga karata zake vizuri pia akapata pointi 3 kutoka kwa CR Belouizdad, na ni jambo ambalo linawezekana, maana kwenye mpira hamna maajabu. Mpira unachezwa uwanjani.
Young Africa hii ambayo ina scoring mbovu, ambayo ina scoring mbovu mbovu kweli kweli bila kung'ata maneno, inaenda kukutana na Medeama ambao wanajua kuoffense pia wanajua kudefense. Young Africa aende na approach gani ambayo mwisho wa siku itamsaidia kupata matokeo kuanzia goli 2 na kwenda, kwa sababu hapa anahitaji ule ushindi ambao ni mnene. Akihitaji kupata uwezo wa kuvuka kwenye ile kundi kwenda step inayofuata, anahitaji kupata wingi wa magoli pia kukusanya pointi kadha wa kadha. Ni formation gani iende ikatumike mwisho wa siku ili Yanga ajitengenezee mazingira ya kwenda kuwa pazuri moja kwa moja? Nikianza na Yusufu.
Kwanza kwenye hilo swala lako la kusema kwamba Yanga ana scoring mbovu, hilo swala mi siliafiki. Kwanza tukirejea, yani ukiangalia Yanga ni striker tu, yani nafasi yao inaonekana kwamba ya, lakini ukiangalia timu inapata matokeo
Striker ndo anafunga magoli, inapata matokeo yake yanatoka kwa nani?
ya ni kutokana na mfumo wa kocha husika.
Mawinga.
Kocha
Na hapa tunazungumzia scoring kwa maana ya striker force, hatuzungumzii kwa maana ya viungo wachezeshaji.
Kwa hilo swala mi naona mfumo wa kocha Gamondi unaruhusu sana magoli yao kutoka kwa kila aina ya mchezaji. Ukiangalia Yanga magoli yao mengi yanatokea kwa viungo washambuliaji, mabeki wa pembeni, viungo wa chini wa kati, Mudathiri haya Abasi, akina Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Maxi Nzengeli na Yao Yao Kouassi. Pamoja pia na mastreka wakati mwingine wanakuwa wanapata nafasi kutokana na approach ya game ya siku hiyo. Unakuta kocha anakuwa na mpangilio wa wachezaji wao striking kutokana na aina ya game. Kama siku hiyo anahitaji kufunga magoli ya cross mengi, utamuona Kennedy Musonda anakuwa pale kwa sababu ana heading ability kubwa sana kwenye kuscore. Siku hiyo kama kocha anahitaji kucheza mpira, yani kucheza mpira kutengeneza nafasi nyingi, unamkuta anaanza Clement Mzize, maana ana uwezo wa kuficha mpira, ana nguvu, ana ability ya kudribble mpira kwa miguu yote miwili. Kwa hiyo ukiniambia kwamba Yanga ana scoring mbovu, hilo mimi siliamini. Akikutana na timu za average, mimi naamini Medeama ni average tu. Hata ukiangalia kwenye msimamo wao kwenye ligi ni timu ya kawaida tu, inakufunga, inashinda michezo ya kawaida. Kwa hiyo mimi naamini Yanga kwa mechi ya leo kama watachanga karata zake, kwa Yanga hii tunaifahamu, naziona goli 4 plus.
Sawa, huyo ni Yusufu Ramadhani Mpuma. Kwako Edo, Lomalisa out in Kibwana Shomari, Farid Mussa pamoja na Nixon Kibabage. Hayupo Joyce Lomalisa Mtambala upande wa kushoto. Ni wewe sasa umekabidhiwa begi na klabu ya Yanga wa train hao vijana na mwisho wa siku wapate ushindi kupitia flanks zao ambazo ni za pembeni, kwa maana left back na right back zinakuofa kwenda kushambulia. Unaenda na nani upande wa kushoto kati ya hao watatu? Nixon Kibabage, Farid Mussa pamoja na Kibwana Shomari.
Kwa mimi nitaenda na Farid Mussa sababu Kibabage sawa aliperform ile mechi ya Al Ahly, sawa aliperform, ila hakuperform kama alivyo perform mwenzake aliyoumia Lomalisa. Why nasema hivyo? Kwa sababu mechi ya leo ni mechi ya kupata ushindi. So kama ni mechi ya kupata ushindi, Inabidi umtafute beki ambaye anaweza kushambulia na anaweza akapandisha mashambulizi juu. Sio beki wa kukaba wala sio beki wa kuzuia. Ukisema beki wa kuzuia ingekuwa ni mechi labda ambayo tunahitaji sare, ndio ungemchezesha Kibabage au ungemchezesha Shomari. Ila Faridi anakofa kitu kimoja. Ni mchezaji ambaye ana skills. Ana skills mguuni, mikimbio yake unaiona, hata cross zake pia. Yaani zinaonekana kwamba kweli huyu jamaa au huyu mchezaji anaweza kanipa au anaweza akanipa faida katika mechi ya leo. Maana yake mechi ya leo ni kushambulia.
Sawa.
Kwenye hilo swala la beki wa kushoto, tukiangalia baada ya mechi iliyopita dhidi ya Al Ahly, Lomalisa Mutambala alipata majeraha na akashindwa kuendelea na mchezo.
Sawa.
Kocha Gamondi alimtambulisha kwenye mchezo kijana mdogo kabisa, kijana mzao wa Tanzania Nickson Kibabage. Msimu uliopita aliwatumikia walimalizeti wa Singida. Alionyesha uwezo mkubwa sana kwenye kusukuma magoli, na wakati yuko Singida alikuwa anacheza kama winga wa kushoto. Alikuwa ni mzuri, ana kasi, anapiga krosi, anafanya majukumu yake, anashuka kusaidia ulinzi na eneo husika kabisa la Nickson Kibabage. Yani tangu tunamfahamu Nickson Kibabage ni mchezaji, alikuwa ni beki wa kushoto. Wakati huo anatumikia taifa, timu za vijana, amecheza kwa mafanikio. Alivyotoka huko kasajiliwa na timu ya Morocco Difa Al Jadid. Timu ambayo alikuwa anatumikia Mtanzania mwingine Simon Happygod Msuva. Tukiangalia Nickson Kibabage ni mchezaji mwenye uzoefu mkubwa sana. Alilionyesha hilo hata dhidi ya Al Ahly. Tunasema mchezaji mkubwa anaonekana kwenye mechi kubwa. Aliingia muda mchache katengeneza nafasi mbili, yani alicreate nafasi mbili, lakini japokuwa haikuwa magoli, lakini alionyesha uwezo wake. Mimi naamini kocha Gamondi hawezi akacheza kamari, kwa sababu tukiangalia hata Faridi Musa ametoka kwenye majeraha, afu then uje kumleta uwanjani ni riski kubwa sana. Mimi naamini Nickson Kibabage nafasi yake iko wazi kabisa kutokana na vitu anavyovifanya uwanjani na uwanja wa mazoezini pia.
Wahenga walisema mcheza kwao hutunzwa. Hafizi Konkoni Ghana, this time around anarudi kwao ambako Young Africa wanaamini wakimpa nafasi atafanya vizuri. Watanzania wanahitaji kusikia nyinyi kama wachambuzi, nafasi yenu kwa Hafizi Konkoni kuanza kwenye kikosi cha kesho, pasi na kuanza anaweza akapata nafasi kutokea kwenye substitution. Karibu Edo.
Kwangu mimi naona kama nafasi ya Konkoni mechi ya leo itakuwa ni finyu. So tu finyu, basi hatopata kwa sababu huwezi ukamchezesha Konkoni kwa sababu yuko kwao, hapana. Maana hata mechi za huku au mechi au katika mazoezi, yaani bado hajampa kitu, yaani bado kocha hajakiona kwake. Hata akisema ampe nafasi sababu ipo katika ardhi ya kocha itakuwa ni uongo. Itakuwa ni kamari hiyo. Umecheza, itakuwa kocha anacheza kamari. So kila mtu akienda kwao ana perform, au sio kila mtu akienda mazingira nyumbani kwao anacheza vizuri. Hapana.
Sasa mbona Edo ukirudi Dar es Salaam na kuwa mwenyeji, kwa nini yeye sio mwenyeji Ghana?
Sababu unajua licha kwao sawa ni kwao, uwanja anaujua, ila kuna kile tuseme kuna kitu bado hajakionyesha kwa kocha ambao kinamfanya mpaka leo apate nafasi.
Ndio. Yusufu.
Naam. Tukizungumzia swala la striker Hafizi Konkoni, ni striker aliyosajiliwa kutoka timu ya Benchim ya nchini Ghana. Ni mchezaji alikuwa ni mchezaji pekee wa ligi ya Ghana alikuwa anaitwa timu ya taifa baada ya kurejea nchini baada ya kusajiliwa na Yanga Tanzania, timu ya taifa kidogo wito wake ukawa ni mfinyu. Ukiangalia alikuwa ni striker mzuri, ana uwezo wa kufunga magoli ya vichwa, ana uwezo wa kupokea mali, kuficha mali, kuanza kucheza na viungo wenzake.
Kwa hiyo leo hachezi.
Kwa mimi kuelekea kwenye huu mchezo dhidi ya Medeama ya nchini kwao huko huko, mimi naamini kocha anajua, yani anamuona mchezaji gani ana jitihada gani kwenye uwanja wa mazoezi. Mimi naamini kocha, mchezaji ambaye atafanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi ndio atakayeanza, lakini nafasi ya Hafizi Konkoni mimi naona ni finyu kuelekea mchezo wa leo.
Tunarudi naye Dar es Salaam au tukutane Januari?
Mimi naona bado ni mchezaji wa Yanga, kwa hiyo uongozi ndo unalijua hilo zaidi.
Sawa, Edo una cha kuzungumza lineup ya Young Africa itakayoanza ianze ipi, na Yusufu pia utakuja kumaliza hapo. Karibu.
Line hapo ni ile ile, goalkeeper ataanza Diarra, beki wawili pale naona ataanza Baka pamoja na Dickson Job. Beki hizi za huku pacha hizi huku ataanza Faridi, kama sio Faridi basi ataanza nani yule nani amuita
Kibabage.
Kibabage, ataanza Kibabage. Huku pia atacheza nani?
Yao yao.
Atacheza Yao Yao katikati pale tena na Ucho pamoja na Mudathiri Yaya. Mbele pale na pale ni Aucho, Mudathiri, nani Pacome Zouzoua. Mbele pale Aziz Ki. Pale nyuma ya Fuadi Aziz Ki. Pale Fuadi ataanza na kijana mdogo tena Mzize. Huku nani Max Nzengeli pamoja na nani
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Sawa, huyo ni Edo Kumwembe. Yusufu, karibu.
Kwa mimi hapo kwanza, kutokana na uzoefu, mi naamini kwa leo nitaanza na striker Kennedy Musonda, akiwa na wasaidizi wake watatu wa nyuma ambaye ni Max Nzengeli, Aziz Ki na Pacome Zouzoua. Nitaenda na viungo wawili wa kunisaidia kuzuia na kupandisha timu ambaye ni Khalid Aucho na Mudathir Yahya basi, huku nikija na back four ambaye itakuwa na Ibrahim Bacca na Dickson Job, alafu namba 2 atacheza Yao Yao Kouassi, namba 3 atacheza Nickson Kibabage, huku golini inajulikana kabisa Diarra.
Sawa, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Young Africa ambao wamebeba matumaini makubwa zaidi ya Tanzania na wananchi kwa ujumla.